Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, Mungu wa mbinguni, unayetupenda upeo, unayetupigania katika maisha yetu, hata tunapopita katika majaribu mazito, hata tunapopita katika mikwamo mbalimbali katika maisha yetu, lakini Mungu hujawahi kutuacha. Roho wako Mtakatifu aliye mwaminifu ameendelea kuonyesha uaminifu katikati ya maisha yetu. Bwana, ingalikuwa si wewe uko pamoja nasi, ungalikuwa tumeangamia na kupotea katika uso wa dunia. Lakini Mungu unatushika usiku na mchana, umeendelea kutupa nguvu na uzima utokao mkononi mwako. Umelikusanya kundi lako kwa lengo la kuhudumia, he Bwana, ili tutakapotoka hapa twende na nguvu mpya, tukijua ya kwamba Yesu Kristo katikati yetu na uweza wako katikati yetu, jinsi ambavyo Mungu unawapenda watoto wako, jinsi unavyozipenda familia zetu, jinsi unavyopenda watoto wetu, jinsi unavyozipenda hata kazi tunazozifanya, na umezibariki. Tubariki kuingia kwetu, tubariki kutoka kwetu, katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ninaomba kwa imani na watu wote tuseme amen. Bwana asifiwe tena. Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 28:19 na wote tusome kwa pamoja kwa sauti kubwa. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Labda tuengebaki tukijiuliza mambo ya kipuuzi ni yapi yanayosababisha umaskini katika jamii yetu. Kila mmoja wetu anaweza akafika mahali akaanza kutafakari na kujiuliza, akaona ni mambo gani ya kipuuzi yanaweza yakasababisha umaskini katika jamii. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama maisha ya umaskini. Umaskini unaondoa hadhi ya mtu katika jamii. Maana umaskini kama ni utumwa unaomfunga mtu, unakunyima kuvaa unachokitaka, kula unachokitaka, hata kupata huduma ambayo inakustahili. Sasa hivi ukijaribu kuangalia katika jamii yetu, utaona watu wengi sana wamerudi kwenye mitishamba kwa sababu hawezi kwenda hospitalini. Mtu anaenda mahali anaumwa, anatakiwa aende KCMC afanyiwe vipimo, apewe dawa, lakini akihesabu gharama za matibabu anasema bora mimi nikaenda kuchemsha magome ya miti. Umaskini ni kitu kibaya katika jamii yetu. Mwaka huu kanisa letu limeona kuna sababu ya kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu masomo ya uchumi katika familia za Kristo. Na leo tunajaribu kuangalia uchumi katika familia zetu, hasa tukiangalia neno familia.
Kwamba familia lina maana ya kundi la watu wanaohusiana kwa damu, ndoa au uhusiano wa kijamii ambao mara nyingi huishi pamoja na kushirikiana katika maisha. Kwa kifupi, familia inaweza kuwa wazazi, watoto pamoja na wategemezi, lakini inaweza kugusa wajomba, shangazi, babu, bibi, binamu katika upana wake. Sasa katika uchumi wa kifamilia ni dhana inayozingatia usimamizi nzuri wa rasilimali ndani ya familia kwa kufuata mafundisho na maadili ya Kristo. Inahusisha kupanga, kutumia, kuhifadhi rasilimali kama vile fedha, muda, mali na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Wiki hii niliitwa na mchungaji mmoja mzee nyumbani kwake mstaafu. Na nilipofika pale kwa yule mchungaji, amestaafu miaka mingi sana. Lakini nilipofika pale nyumbani kwake aliniinspire sana. Kwa sababu nilikuta yule mchungaji ana kuku zaidi ya 400 au 500. Kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa, kuku wa mayai, kuku wa nini. Nikamuuliza una mfanyakazi? Akasema mimi sina mfanyakazi, tunafanya na mama. Na mama ni mwalimu mstaafu, ni mama. Watu wanatafuta miaka 80, wameshamaliza hiyo 70, wako kwenye 80. Sasa baba anaingia banda hili, mama anaingia banda hili. Mama akimaliza anaingia banda hili, wakimaliza huyu mwingine anaingia banda hili. Alafu pale kuna vinguruwe, alafu pale kuna ng'ombe, alafu pale kuna hiki. Na mimi asubuhi nilipoenda pale nikakaribishwa vizuri, nikapata kitafuno kizuri kwa sababu ni nyumba ya watu wanaofanya kazi. Mungu asifiwe sana. Ni nyumba ya watu wanaofanya kazi. Kuna nyumba ukienda hata chai yenyewe ni taabu kupewa. Maana hiyo sukari yenyewe inapatikana wapi? Hakuna sukari, hakuna handazi, hakuna kitu chochote. Wanasema ni nyika tupu. Kwa hiyo uchumi wa familia ni msingi muhimu katika ustawi wa jamii na kanisa. Familia zenye msingi imara wa kiuchumi huleta utulivu na maendeleo. 80% ya migogoro kwenye ndoa ni umaskini inaleta. Ukiona ngumi huko nyumbani zinapigana sana, waelewa kwamba huko nyumbani hakuna chakula. Ni utafiti kabisa. Kwa sababu mama atakapouliza sukari na majani hakuna, akauliza mchele mchana na mafuta hakuna, akauliza hela ya dagaa hakuna, hela ya mchicha hakuna, ngumi zinaanza. Kwanza mtu ambaye hapo nyumbani hakuna kitu kinachoeleweka, lugha zinakuwa ni kali kidogo. Maana mtu anasema chakula, anasema ulileta. Nani unayemjibu hivyo? Inaanzia hapo hapo. Nani unayemjibu hivyo? Kwani wewe ni nani? Tayari refari anasimama pale, unaona judo zinaanza taratibu hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna kitu. Ni nyika. Lakini ukikuta nyumba mahindi yako, pipa lina mahindi ya kutosha, pipa lingine lina maharage, hata kama ni yule anasema mke mwema. Alafu pale nje kuna bustani ya mboga, hata zimeoteshwa kwenye vinani, vimeoteshwa kwenye vinani fulani hivi, hata kwenye ndoo, hata kwenye vitu gani kama zile za akina mama pale. Lakini hapo nyumbani mama ameenda sokoni, amenunua vipakti vile vya dagaa, vile vipakti vimesokotwa hivi, vimewekwa hapo nyumbani. Hiyo nyumba wanacheka, utafikiri matajiri, kumbe hakuna kitu chochote. Maana mama anasema sijui nile dagaa au mboga za majani, sijui nile nini, maana mambo ni nini? Na utulivu kwenye ndoa unakuweko na watoto wanazaliwa. Lakini ndugu zangu, maendeleo na heshima ya jina la Mungu ni pale ambapo watu wanafanya kazi. Ni muhimu kwa waumini kufundisha misingi sahihi ya usimamizi wa mali na fedha kulingana na maandiko matakatifu. Wakristo wengi tunatakiwa kutafakari kwa kina. Kuna haja ya kufanikiwa katika eneo la uchumi. Na katika mafanikio haya, ili ni Mungu mwenyewe aliagiza katika uumbaji. Mungu aliagiza katika uumbaji, na katika kuagiza kwake akasema, Mungu akabariki Adamu na Hawa akasema, zaeni mkaongezeke, mkafanye nini? Mkafanye nini? Na kuitiisha mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na viumbe na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo 1:28. Ni dhahiri kwamba misingi ya uchumi inategemea sana uumbaji wa Mungu. Na Mungu alipoumba kila kitu, baadaye akamuumba mwanadamu. Kazi yote alifanya Mungu ili ipate kuwa kazi njema na nzuri inayoishi na ina kila kitu. Swali la kujiuliza, tufanye nini kuendeleza uumbaji wa Mungu au tufanye nini tusiharibu uumbaji wa Mungu? Maana Mungu ametupa kazi kama wajibu wetu wa kufanya. Sasa hivi kila mtu hataki kufanya kazi ngumu.
Ndio maana kila mtu anajenga nyumba sasa hivi anaweka frame. Yaani kila anayejenga anaweka frame. Yeah? Sasa unajiuliza hivi kama frame zikisha kuwa kila nyumba ni frame, tutauza bangi au tuuze mirungi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani frame, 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 frame. Lakini ukiangalia essence, yaani nini kinachosukuma watu hasa kuweka hizi frame? Sasa hivi kila mtu anafanya kazi ya kuweka mikono hivi. Jana tunapata ushuhuda, Mjerumani mmoja ana ng'ombe 80 wa maziwa. Lakini wafanyakazi ni watu watatu, ni huyo baba, mama na binti yake. Wanatunza ng'ombe 80. Watu sasa hivi ukamwambia hata msichana sasa hivi anaolewa na kijana mwenye ng'ombe. Anasema Yesu, Mungu nimekunyima nini? Kwanza yule ng'ombe akaliona lile ng'ombe likajigeuza huko ndani, akakimbia, anasema linavunja nani boma. Kwenye mabanda ya kuku hataki kuingia, nina allergy na harufu za kuku. Sasa ukienda shamba anasema sitakubali tena kwenda kuchoma na jua porini, maana nywele zangu zitaharibika, ni 50,000 nimezisuka nywele zangu. Sasa ndugu zangu, tunategemea muujiza gani utakaobadilisha maisha ya watu? Kama kilimo, sasa hivi ukienda nchi za Ulaya, hata mimi Mungu amenipa nafasi ya kusafiri sana huko, lakini ukienda hizi nchi za majuu hakuna sehemu yenye njaa kama nchi za Ulaya. Kama wale waliofika watakubaliana na mimi. Ukichukua shilingi 100,000 unakula milo miwili imeisha. Lakini Afrika Mungu ametubariki chakula kingi. Haleluya. Na ndio maana afya zetu ziko vizuri. Ni kweli si kweli? Lakini shamba, watu hataki shamba tena, na chakula kinatoka huko napelekwa kule. Watu hataki shamba tena, watu hataki ng'ombe, watu hataki kuku, watu wafanye nini? Na mimi niwaambie, utajiri wa dunia Mungu aliweka kwenye vitu vitatu: shamba na mifugo. Ndugu zangu, swali la kujiuliza, hatuwezi kuwa na uchumi wa familia ambapo uvivu umekithiri, kutokufahamu maana ya uwekezaji, nidhamu ya fedha, ulevi, malumbano na vita. Sasa watu wanafika mahali sasa hivi kila mmoja anataka afanye biashara, lakini wauliza wamama wanauza kule Mbuyuni, vile wanavyouza vimetoka viwandani au vimetoka shambani? Na wauliza wakina mama wale wanafanya biashara Memori nani huku Mbuyuni, vile wanavyouza vimetoka kiwandani au shambani? Sasa kama hatutaki shamba tunataka nini? Mwaka huu nilifika hapa Bonite hapa, nikawa nimeomba shamba kule chini nikakosa. Alafu na mimi sikuwa na hela. Maisha yangu yalikuwa kawaida kawaida sana. Baadaye rafiki yangu mmoja akaniambia kuna mahali kuna shamba eka 4. Shilingi ngapi? Akaniambia 100,000 moja. Nikamwambia hilo naweza. Nikaenda kuchukua ile shamba, sina hela ya kulima. Nikatafuta barua. Rafiki yangu mchungaji akaniambia, mimi naenda kukusaidia na watoto wangu wawili wako nyumbani, na mimi nikachukua vijana wangu wawili pale nyumbani, tukaenda tukaotesha hivyo hivyo bila hata kulima. Lakini mimi sijamaliza kupukuchua mahindi, lakini sikosi gunia 40 mpaka 50. Haleluya. Karibu kwangu ule ugali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hata sijalima, ningelima ningepata kiasi gani? Maana nimepandisha kenta imejaa mpaka kule juu hivi. Hakuna sehemu ya kuweka majani. Lakini sikulima, nimeotesha hivyo hivyo, nikaweka mbolea, nikapiga mbolea majani, nikarudia tena palizi, nikafanya nini, lakini sikosi gunia 40. Na uhakika watoto wangu Januari kwenda shule. Na ningebaki hapa Bonite nikaendelea kunywa chai ya ofisi na kufurahi. Haleluya. Nikasema chai ya ofisi ni tamu. Ndugu zangu, uvivu unapokamata watu, watu hawataki kufanya kazi. Watu wameogopa kazi za shamba. Watu wameogopa kujituma hata kwenye biashara. Nilienda kuhubiri huko, sitataja lile eneo. Tukaamka asubuhi saa 1 tukaenda kutafuta chai hotelini, nikaambia wenyeji wa ule mji hawajaamka. Ikafika saa 2 nikaambia bado hajaamka.
Alafu baadaye tukaenda saa 3 tukakuta mmoja ndiye anawasha moto. Yaani ni wilaya na ni mji mkubwa. Yule jamaa tunazunguka tunatafuta, hakuna kitu. Ndugu zangu, ukiona watu tunakaa sasa hivi ni wakati wa kampeni na wagombea wanapita. Wagombea wanapita wanaomba kura, na watu wanakaa mahali wanaanza kusema kwamba serikali itatusaidia. Mtu anayebaki akisubiri serikali imsaidie anakufa maskini. Ni kweli au si kweli? Sana sana tu watawadanganya kipindi cha kampeni, mtapata 10,000 10,000, au kule milimani kwetu watu wanapewa mapipa ya pombe, wakishakunywa ile mbege biashara imefanya nini? Imeisha. Lakini ukitaka kutoka katika umasikini lazima kwanza ukubali kuamka saa 10 ya usiku. Saa 10 ya usiku isikute kitandani. Hatuwezi kuwa na uchumi katika familia kama watu hawana nidhamu ya kutunza fedha. Sasa hivi kwa kweli unaona watu jinsi ambavyo wanachezea fedha katika mambo mengi. Sina nafasi ya kueleza. Lakini angalia watu wanavyo hata kwenye harusi na send off. Mwanamke anataka gauni la milioni 2. Lakini kweli unajiuliza, 500,000, kuna mama akiweka 500,000 kwenye biashara hapo Mbuyuni jioni anarudi faida ya shilingi 100,000. Anajua kitu anachofanya. Lakini Waafrika tunajifanya kwamba sisi ndio akina Bill Gates. Kwa hiyo matumizi ya pesa, mtu akishika pesa zinakuwa kama kuna siafu kwenye mikono yake. Akishika 50,000 anapanga na safari ya kwenda Dar es Salaam. Akishika 30,000 saa hiyo hiyo hataki ilale mfukoni, anasema Mungu ikilala ni laana. Anataka ile pesa iondoke. Kama hakuna nidhamu ya pesa, utunzaji wa kile kidogo unachokipata, haya maendeleo utayaona wapi? Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona lingine ni matumizi ya pombe au ulevi. Sasa hivi niwaambie, hakuna kitu kinachochukua bajeti kubwa katika maisha ya mtu kama ulevi. Kafanya utafiti. Ukiambiwa ule chakula cha shilingi 10,000 sio rahisi. Lakini ukiambiwa unywe pombe ya shilingi 10,000 ni rahisi. Ni uongo? Ukazidisha 10,000 mara siku 30 300,000, mara miezi 10 ni 3,600,000. Kwa hiyo ulevi wa shilingi 10,000 10,000 kila siku kwa mwaka ni 3,600,000. 3,600,000 mara miaka 10 ni milioni ngapi? Muulize mwenzako amepeleka wapi milioni 36 hii miaka 10 yako ya pombe. Sasa kama ni milioni 36 katika kipindi chako cha ulevi, ukifungua duka la milioni 36 hapo Moshi mjini, si kila mtu anakupa shikamoo. Mwambie mwenzako milioni yako 36 imeenda tumboni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo limekula milioni ngapi jamani? Milioni 36 kwa miaka 10 ya ulevi wako. Alafu nasema siku Mungu akinifungulia baraka, nazidi kumwomba Mungu siku moja anifungulie nini jamani? Baraka zako umezipeleka kwenye tumbo lako. Ndugu zangu katika Yesu Kristo, nizidi kusema kwamba malumbano na vita, malumbano. Unaenda sehemu nyingi sasa hivi, katika familia nyingi sana, wenye kuta ni familia, mama anakuja na gari kanisani na baba anakuja na gari kanisani, wana biashara kubwa hapo mjini, wana pesa kwenye akaunti, lakini kilichofanya nyumba hiyo kama maskini ni malumbano. Nyumba yenye malumbano hakuna baraka. Ni uongo? Kwa sababu unapofika pale nyumbani kila siku ni watu wanavutana. Baba akitoa wazo la maendeleo, mama analipinga hata kama ni wazo zuri. Mama akitoa wazo la maendeleo analipinga hata kama ni wazo zuri. Kwa kufanya hivyo hatutakaa tuone baraka. Malumbano huko nyumbani, utafikiri Yanga na Simba. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Alafu akishalumbana hivyo wanaanza kulaaniana, utafikiri wachawi, mchawi wa kike na mchawi wa kiume. Unajua wachawi wakianza kulaaniana, huyu anakaa, huyu hatafika mbali, nakwambia yataishia hapa hapa tu, huyu hafiki mbali, mimi nakwambia tunampimia tu. Laana. Wanatupiana laana. Hizo baraka zitatoka wapi?
Wengine wanafika mbali zaidi, hizo lahama wanaweza wakazifikisha mpaka kwa watoto. Lakini pili, tumeona kwamba kuna swala la vita. Ili kwa hapa kwetu halitakuwa na nguvu kubwa sana. Lakini ukienda nchi kama Kongo, na wale walikuwa wanafuatilia masuala ya kule Kongo watakubaliana na mimi kwamba kule Kongo kuna changamoto kubwa sana ya vita. Juzi Jumapili iliyopita kama hii, walikuja kikundi fulani cha waasi kule Kongo, kikaingilia kwenye kanisa Katoliki, kikapiga watu risasi watu kule kanisani na kuchoma magari moto. Nchi yenye udongo mzuri kama Kongo, lakini watu watalima saa ngapi wakati watu wako kwenye vita? Kwa hiyo vita vinaweza kusababisha mambo kama haya. Tunapoongea habari ya Wakristo, tutatumiaje rasilimali tulizopewa? Tujue hata muda ni rasilimali muhimu sana ambayo hatupaswi kupoteza muda wetu. Lakini watu wamekuwa ni watu wa kupoteza muda katika mambo ya kijinga, mpaka watu wazima wanamvi kama mimi nao napoteza muda. Sasa kwa mfano, naomba msinihukumu, maana hata mimi ni mshabiki wa mpira. Haleluya. Na mimi napenda mpira, lakini timu yangu sikwambii, lakini ile timu inaushinda kila siku. Sasa unaweza kukuta watu wako barabarani wanakaa mahali mpaka wanapigana ngumi, wanashabikia timu ya mpira. Ataweza akatoka asubuhi anamwona mwenzake, wenzake wako kazini, lakini yeye anazungumza habari ya mpira saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Ikifika saa 6 anasema ngoja niende kwa mama fulani kwanza akanipe chakula cha mchana. Anarudi kwa mkewe kula chakula cha mchana, akishiba analala kidogo kama dakika 15 20, akiamka anarudi tena anasema hivi wamesajili nani? Wamesajili nani? Watu wanapoteza muda. Mtu anaenda mahali kwa jirani yake kwenda kumsema mke mwenzake tangu asubuhi mpaka jioni. Mtu anaenda kuongea habari ya maisha ya mtu mwingine, maisha yake fulani, maisha yamemshinda fulani, sijui imekuwaje, nasikia na mahusiano na fulani, nasikia imepanda imeshuka, yule mtoto ameshindwa kumsomesha. Ndio anaenda kukaa huko, anapotezea muda huko, na Biblia hapa inasema utapata umaskini wa kukutosha. Lakini pamoja na hayo, tutumie muda wetu vizuri. Wakristo tunatawaliwa na uvivu, ulevi, matumizi yasiyo na tija ya rasilimali za fedha tunazozipata, kuto kutambua njia ya kuwekeza na kuzalisha mali, kupoteza muda kwenye mambo yasiyo na tija. Kwa kuzingatia hili, uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji ya uzalishaji, usambazaji, utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma mbalimbali katika jamii yetu. Jumla ya maarifa na umiliki unaokuwa nao mtu ili kuyatumia na kukidhi mahitaji yake kwa kutumia rasilimali zilizopo kwa ajili ya maendeleo yake binafsi, familia, jamii na taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende kusema uchumi ni kama taaluma na maarifa mazuri ya rasilimali zilizopo zitakazogundulika ili kukidhi mahitaji yetu. Kama tunapoteza muda wetu, kama hatuwazi, kama hatutajituma, tutabaki tukiingia kwenye maombi na manabii. Na sasa ndiko tuliporudi. Nabii anakuambia leo nataka mshike hela katika jina la Yesu. Nataka mmiliki mamilioni. Lakini hakuna chochote kinachofanyika. Haleluya. Wamama wanafurahi. Wanaambiwa wangapi wanapokea mamilioni ya pesa. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Shika mwenzako mkono, mwambie hutapokea kama ufanye kazi. Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kujenga uchumi wa familia ya Kristo kuna kufanya kazi kwa bidii na maarifa, na ahadi ya Mungu inatuhakikishia kwamba ubariki kazi ya mikono. Kumbukumbu 28:8. Basi alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, pia afanyaye mambo ya upuuzi atapata umaskini. Kulima kunatafsiriwa zaidi ya kushika jembe au kutumia trekta. Yawezekana ni kutumia njia halali za maarifa katika kujikomboa kiuchumi. Kwa kweli, na mimi niwapongeza wakina mama mlioko katika ibada.
Wakina mama kama sio kusimama imara, watoto wengi wasingeenda shule. Na mimi nawaambiaga hapa siku zote, na mimi nirudie leo kusema, wakina mama kilichowafanya wakainuka kuliko sisi wanaume, wakina mama hawana aibu kufanya kazi za ujasiriamali. Leo mimi mchungaji Munisi ukaniambia nenda kapange nyanya na kitunguu pale sokoni uuze, nasema bora nife, sitaweka nyanya na kitunguu. Ukamwambia mwanamme kaa pale ukaange kuku pale stendi, unachukua kuku watano unakaanga pale stendi, watu anasema naomba hilo paja, naomba hilo paja, anasema siwezi kujidhalilisha. Lakini wanawake hawana aibu, wapigie wanawake makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hawana aibu. Lakini kumbe ningeamua nikaenda pale Memoria nikafungua jiko langu na kaanga kuku na dumbukiza na dumbukiza, alafu nakaa nacheza nacheza nacheza, nasema yule mama mrefu anauzaga kuku, wateja wangejaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tunaogopa kazi za kujidhalilisha na zimeleta umaskini kwetu. Mwanamume anataka afungue duka la TV, haleluya, duka la TV na redio na vitu vya umeme kama majiko ya umeme na gesi. Akae pale anambia hiyo TV milioni 2, hiyo 800,000. Haleluya. Lakini hataki kuuza ubuyu. Wanaume wenzangu, tukubali kufanya kazi yoyote ya halali ambayo itakuja mbele yetu. Kwa kufanya hivyo tutajikomboa katika hali tunaopitia sasa hivi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimalizie kwa kusema, wapendwa washarika, familia imara yenye ushirikiano wa dhati hujenga uchumi mzuri, na ahadi ya baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Yamkini wakati mwingine vimepita vingi sana kwenye mikono yako, lakini vile vilivyopita katika mikono yako ni zile milioni 36 zimechezewa na kuharibika. Na Mungu anasikitika, nimembariki lakini hazina nilizozipitisha katika mikono yake akaziharibu. Leo ni siku ya kuomba rehema ili Mungu aachilie neema na baraka kwetu. Bwana asifiwe. Nyoosha mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, sisi ni watoto wako, na ulisema utabariki kazi ya mikono yetu. Yamkini tumekukosea na baraka zikaondoka na neema ikaondoka. Tunakuomba katika jina la Yesu ukapate kutusamehe. Tunaomba rehema, tunaomba utusamehe. Achilia neema na baraka sasa. Kuanzia leo mikono yetu ikabarikiwe, miguu yetu ikabarikiwe, biashara zetu zikabarikiwe, mashamba yetu yakabarikiwe, mifugo yetu ikabarikiwe, ndoa zetu zikabarikiwe, watoto wetu wakabarikiwe, maisha yetu yakabarikiwe, mipango yetu ikabarikiwe, yote tutakayoyawaza, tutakayoyanena yakabarikiwe katika jina la Yesu. Leo tukitoka hapa, twende na baraka zako katika jina la Yesu. Tunamkemea yule alaye katika jina la Yesu, hana nafasi tena. Sisi ni watoto wako na baraka zako zikatuzingire mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, tukafiche ndani ya mwamba Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akubarikie akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni, naongea na Bwana kila siku, japo mawimbi na dhoruba zenye vita na mateso mengi, natembea mpaka Yerusalemu.
Yapo mawimbi na dhoruba zenye vita na mateso mengi, tatembea mpaka Yerusalemu. Natembea, ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya, ninasikia sauti yake Bwana na kuingia furahani mwake Bwana. Natembea, ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya, ninasikia sauti yake Bwana na kuingia furahani mwake Bwana.